Niruhusu kwa dakika chache nisome maneno ya Mungu alafu niendelee kidogo. Na ujumbe huu naomba unisaidie kuwapatia viongozi wote na hasa wa Kristo. Wapatie viongozi wote na hasa wa Kristo. Ninaposema na hasa, maana yake unahusu sana, kwa sababu nitasoma katika Biblia. Lakini kanuni za kila ambacho nakwenda kuzungumza zinafanya kazi hata kwa watu wa imani nyingine. Maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo anazungumza, anasema sura ile ya kitabu cha Mathayo sura ya 5, nasoma ule mstari wa 14 pale mpaka ule mstari wa 16. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Narudia mstari wa 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ni vizuri kufahamu kwamba sisi hatui wa Kristo siku ya Jumapili au Jumamosi. Hatui wa Kristo wa siku fulani. Sisi ni wa Kristo siku zote. Na sisi hatui wa Kristo siku ya kwenda kanisani au tunapokuwa kanisani. Tunakuwa Wakristo kokote, iwe ni katika biashara, iwe ni katika mambo ya ofisi, iwe ni katika shughuli mbalimbali. Kokote unapojikuta mwenyewe upo, wewe ni Mkristo na Mungu anakutarajia katika nafasi ulionayo. Na hivi niongee na viongozi, anakutarajia katika nafasi ulionayo uweze kutenda yaliyo mema. Nazungumzia kwa katika hii clip kwa habari ya viongozi, lakini ni kwamba kila Mkristo popote anapojikuta anatakikana aweze kutenda matendo mema. Bahati mbaya sana, Ukristo wa sasa hivi ni kama vile umepoteza ladha ya kufanya mema. Lakini katika hiki kitabu Biblia, Mungu anakutaka uishi kwa kutenda mema. Kiongozi mmoja kule India anaitwa Gandhi, Mahatma Gandhi, alisoma Biblia hii akaisoma vizuri, na alivyoisoma akaielewa. Alipoielewa akasema hivi, ninasubiri kuweza kumpata mtu ambaye nitamuona anaishi sawasawa na kile ambacho Biblia imesema. Nikimpata mtu mmoja anayeishi sawasawa na kile ambacho nimekisoma katika Biblia, na mimi nitakuwa Mkristo. Unisikilize. Unasikiliza hiyo statement? Naomba uitafakari. Bahati mbaya watu wengi leo uwezo wao kutafakari umekuwa mdogo sana. Yaani uwezo wa kutafakari kile ambacho kinazungumzwa umekuwa mdogo sana. Lakini Mungu akusaidie ujifunze kutafakari maneno ya Mungu. Gandhi akasema akipata mtu mmoja tu ambaye anaishi Biblia, then yeye atakuwa Mkristo. Lakini katika eneo lake hakumpata Mkristo. Imekuwa ngumu sana katika siku za leo. Watu tuna majina ya Kikristo lakini hatuudhihirishi Ukristo. Hatumdhihirishi Kristo. Labda nijaribu nijiulize swali alafu nitoe majibu. Mkristo ni nani? Ni swali jepesi lakini swali gumu sana. Na mimi nataka nikwambie watumishi wengi wa Mungu watapata shida sana kujibu hilo swali. Mkristo ni nani? Niseme hivi, baada ya kusoma hiki kitabu naweza nikaja na maelezo yangu binafsi. Sasa sio lazima uyakubali. Sio lazima uyakubali. Na wewe unaweza kawa na ya kwako, utaniambia. Na kama unanisikiliza pengine kwenye Facebook au kwenye YouTube unaweza ukaniandikia au niandikie kwenye email. Mkristo kwa mujibu wa mimi, Mkristo ni mtu ambaye amejiweka chini ya ubwana wa Yesu Kristo. Yaani Mkristo Amejiweka chini ya ubwana. Yaani Bwana yuko hapa, yeye yuko chini. Yaani kwa hiyo yeye anamuita Yesu ni Bwana. Mkristo ni mtu ambaye amejiweka chini ya ubwana wa Yesu Kristo, anayeongozwa na Roho Mtakatifu, ametumwa na Mungu Baba kwenda kuubadilisha ulimwengu. Narudia statement kwa makusudi. Sasa unaweza ukachukua fafanuzi yangu, kwa sababu si wengi wanaweza kupa fafanuzi. Unaweza wakasema hamna bwana, hamna bwana. Okay, muulize wewe, Mkristo ni nani? Mkristo, na hapa natumia Utatu Mtakatifu kujaribu kumwelezea Mkristo ni nani. Mkristo ni mtu ambaye amejiweka chini ya ubwana wa Yesu Kristo, anayeongozwa na Roho Mtakatifu, ametumwa na Mungu Baba kwenda kubadilisha ulimwengu. Sasa anapobadilisha ulimwengu, anaubadilisha ulimwengu kwa sababu ya uongozi anaupata kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo badilishaji yake inakuwa ni positive change. Anabadilisha ulimwengu katika hali ya chanya, yani hali ya faida, hali ya mazuri. Unasikia? Anabadilisha ulimwengu positively. Wewe kwako Mkristo ni nani? Na kama wewe ni Mkristo, maana yake uko chini ya ubwana wa Yesu, unaongozwa na Roho Mtakatifu, umetumwa na Mungu Baba kwenda kubadilisha ulimwengu. Haijalishi nafasi ulionayo katika nafasi yako yoyote. Je, watu wanaona matendo mema katika nafasi yako? Leo hii tuna Wakristo ambao wanapanga mikakati ya kuua watu. Ya unakaa kuua watu, unapanga kuua. Leo hii tuna Wakristo kwa sababu ya tamaa ya mali, kutafuta mali, wanapanga kwenda kubaka watoto wachanga kwa sababu ya mambo ya ushirikina waweze kupata mali. Leo hii tuna Wakristo ambao wanatoa ndugu zao kafara kwa sababu ya kupata mali. Yaani mali imekuwa ni kitu ambacho Mkristo huyu anakitaka sana. Sasa sina hakika kama ni Ukristo kweli, maana Mkristo yule ambaye nimemwelezea hawezi kufanya hayo. Isipokuwa leo hii tuna Wakristo wengi wa majina, na mimi nasema ni Wakristo wa kuzaliwa kwa sababu yeye ni Mkristo. Unaweza kawa ni Mkristo kwa sababu baba yako walikuzaa katika Ukristo, ukabatizwa katika Ukristo, na wewe umekuwa Mkristo na unakwenda kanisa lile lile ambalo wazazi wako wanakwenda, lakini kiuhalisia wewe mwenyewe ulipo humjui Kristo. Kwa sababu nimesema Kristo ni mtu ambaye amejiweka chini ya ubwana wa Yesu, anaongozwa na Roho Mtakatifu, ametumwa na Mungu Baba kwenda kubadilisha ulimwengu. Glory, glory, glory. Wewe ni Mkristo, una Ukristo wa kurithi. Ndio sababu unaweza ukapanga kwenda kuua watu, ndio sababu unaweza ukapanga kwenda kudhulumu watu. Leo hii tuna watu mpaka wengine ni wachungaji, maaskofu, mapadri, wanaweza kukaa kwa ajili ya kudhulumu mali ya mtu mwingine na wanajiita ni Wakristo. Unaweza kukuta watu wamevaa hata misalaba, lakini ni watu wa dhuluma, ni watu wa hovyo, watu wa ajabu sana. Wewe uko katika serikali, unafanya kazi serikalini, una jina la Kikristo, wanakujua mpaka umebatizwa, wanajua unasali kanisa fulani, wanamjua mchungaji wako, wanajua padri wako, wanajua askofu wako, mtume, nabii wa kwako, wanajua mwinjilisti, wanajua kila kitu kwa habari ya wewe, wanajua. Lakini matendo yako hayaakisi kile ambacho Yesu Kristo anakizungumza. Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, iangaze mbele ya watu. Anasema hivi, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa nini leo inakuwa ni ngumu sana watu kukubali habari za huyu Yesu? Ni kwa sababu sisi wenyewe Wakristo hatuna matendo mema. Sisi hatuna tofauti na wapagani. Hatuna matendo mema sisi Wakristo, hatuna matendo mema. Hatuna matendo mema. Yani practically speaking, hatuna matendo mema. Yani hatuna tofauti na watu ambao hawamjui Mungu. Na kuna wakati mwingine unakuta kuna imani nyingine wanafanya vizuri kuliko sisi. Nawapenda marafiki zangu hao Waislamu wanafanya vizuri wakati mwingine kuliko sisi. Siku ya Ijumaa wanasaidia watu. Wewe Jumapili unasaidia nani? Nakuuliza swali, usiondoke hapo, nitakwambia injili yangu ya kunyosha rura. Sizungushi maneno. Sizungushi maneno. Ndio sababu lazima ufahamu, kwa mujibu wa hiki kitabu, katika kila imani kuna wacha Mungu. Kuna wacha Mungu wa Kristo, kuna wacha Mungu wa Islamu, kuna wacha Mungu wa pagani. Yaani watu ambao hawajui chochote kuhusu Uislamu wala Ukristo, lakini hawajui. Wanaabudu pengine hivi, wanaabudu pengine miti, lakini ni wacha Mungu. Kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna dhamira. Na mimi nimekuambia mapema katika clip yangu ya nyuma kwamba dhamiri au dhamira ya mwanadamu ni sauti ya Roho. Ni sauti ya Roho. Ni sauti ya Roho. Dhamiri ya mtu ni sauti ya Roho. Roho yake inazungumza. Na kwenye dhamiri pale ni kwamba huwezi ukachakachua. Huwezi ukachakachua. Dhamiri ya mtu kila siku inazungumza ukweli.
Na nikasema unaweza kuwa mbele ya jaji, jaji akakwambia umeua, kwa sababu sijaua, lakini dhamiri yako inajua umeua. Hivi ninavyozungumza nikisema wewe, je, ni mtu unayetia watu wengine moyo? Hilo swali peke yake dhamiri yako inajibu tayari. Yaani kufumba na kufumbua, dhamiri yako inajua kama wewe ni mtu unatia watu wengine moyo au unabaraguza watu. Leo tuna Wakristo ambao kazi yao ni kubaraguza watu, na kuna mwingine akipata nafasi ya uongozi tayari utashangaa anabaraguza watu bila kujali. Ufahamu hiki na ufahamu mara moja, ufahamu siku zote. Unapopewa nafasi ya uongozi, nafasi ya uongozi ni kama hamira, ina uinua moyo wako, inauumua moyo wako. Yaani moyo wako sasa ndio unakuja kuonekana jinsi ulivyo. Ukipewa nafasi ya uongozi, nafasi ya madaraka, kama wewe ndani humo ni mtu mwema, nafasi ya uongozi itakufanya utende matendo yaliyo mema. Maneno yako yatakuwa yamejaa munyu, yatakuwa ni maneno ya kujenga watu. Lakini kama ndani yako una ukatili, nafasi ya uongozi inaumua ukatili wako, na ukatili wako unaonekana kwa maneno na kwa matendo. Na nimefundisha, nimesema kwamba kinywa cha mwanadamu ni mlango wa moyo. Chochote ambacho kimo ndani ya moyo kitafyatuka kupitia katika kinywa. Ninakwambia haya maneno kwa sababu gani? Yamejaa katika moyo wangu. Mimi sio mwanasiasa. Mimi ni balozi wa Injili ya ufalme wa Mungu isiyozungusha maneno, inanyosha rura. Glory, glory, glory. Matendo gani mema ya kwako yanaonekana katika nafasi yako? Nasema tena, narudia mara zote ili muweze kufahamu somo langu hili, ni kwamba ndani ya moyo wa mtu huwezi ukajidanganya. Nikimbie mara moja hapa, muda wangu hautoshi, nahitaji hours kuzungumza. Mimi sio mhubiri wa maneno machache. Sema clip zangu zinakuwa fupi kwa sababu gani? Ya muda mfupi tu hapa, muda mfupi tu hapa, na muda unakimbia. Nimuone mtu mmoja katika Biblia alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi. Nikuonyeshe mtu mmoja katika Biblia alikuwa ni kiongozi, anaitwa Paulo. Alikuwa ni kiongozi. Nasoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 16. 16. Nami ninajizoweza katika neno hili. Unasikia maneno hayo? Niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote. Kiongozi Paulo anasema anajizoeza aweze kuwa na dhamiri, awe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu. Unajua iko hivi, nikatoa mfano mzuri juzi kwenye clip yangu ya mwisho kwamba na nimetoa kwa makusudi. Hii ni mwaka 2020, 2020. Tumemaliza uchaguzi juzi. Nikasema hivi, kama uliiba kura, dhamiri yako inajua, huwezi kuidanganya. Dhamiri yako inatunza rekodi ya ukweli na Mungu anaangalia katika dhamiri yako. Ndio sababu kitabu hiki kinasema hivi, mioyo yetu isipotuhukumu, tunao ujasiri mbele za Mungu. Mioyo yetu isipotuhukumu. Unajua unaweza kuhukumiwa katika moyo kwa sababu pengine umeiba kura, umefanya jambo pengine baya, unaiba pesa ya serikali, au pengine unafanya vitu vya ovyo ovyo katika familia au katika kazi ya Mungu au katika msikiti wako, kokote ulipo, unaotendea watu isivyo, unatendea ndivyo sivyo wanadamu kwa sababu ya ubosi ulio nao. Ukifanya hayo yote ya ovyo, dhamiri yako inaweka rekodi. Ukifanya mema, dhamiri yako inaweka rekodi. Dhamiri yako inazungumza ukweli siku zote. Ndio nikasema kama uliiba kura, then roho yako inajua. Unaweza ukawa na ujasiri mbele za watu, bana mimi unajua siiba, nimeshinda kwa kishindo, hivi na hivi na hivi. Ukawa na ujasiri. Nazungumzia hiyo habari kwa sababu ndio mtanielewa haraka. Mtanielewa haraka. Umeiba kura, huwezi ukawa na ujasiri mbele za Mungu. Unaweza ukajikazakaza mbele za watu, ukajimwamba fai kwa wanadamu, uonekane kama kweli uko sawa sawa, lakini ndani ya moyo wako unajua kabisa kwamba dhamiri yako inakushtaki, kwa sababu dhamiri ina vitu viwili. Dhamiri itakushtaki au itakuhukumu, au dhamiri yako itakutetea. Itakutetea. Yaani dhamiri yako in either inakuhukumu au inakutetea. Inakutetea. Ukifanya mema itakutetea, hata kama wanadamu watapiga makelele kwamba huyu ni mtu mbaya, lakini dhamiri yako ndani humo itakutetea. Na inavyokutetea maana yake Mungu amekutetea. Nakuuliza swali, dhamiri yako imekaa vipi katika nafasi yako ya uongozi? Je, unafanya katika dhamiri iliyo njema au unabaraguza na kusambaratisha watu? Sikiliza, narudia tena kusema, hauwi Mkristo kanisani, unakuwa Mkristo kokote. Na Yesu anasema kwamba unapokuwa kokote ulipo, Tenda yaliyo mema ili watu wayaone matendo yako mema na wamtukuze Mungu Baba wa mbinguni. Unafanya hivyo? Unaishi hivyo au unaishi katika maisha yako mwenyewe? Naishi hapa katika siku za leo, huwezi ukamdanganya mtu katika maisha haya. Unasikia bana, unaweza ukaongea ovyo ovyo akakuonea kama ni kweli, lakini dhamiri yako nataka nikwambie, huwezi ukaidanganya, huwezi ukamdanganya Mungu, shetani, na dhamiri yako huwezi ukaidanganya. Naitwa Bishop Mpemba hapa. Na mimi nimebarikiwa. Kama umebarikiwa niandikie sasa. Agaya.